The book of Esther chapter 4. Ukitoka kwa Nehemiah you can see Esther. And kama wewe ni mpya sana katika kufungua Biblia, unaanza angalia zile karatasi za kwanza. Ukiwa na Biblia kama hii yangu ya zamani ni ukurasa namba 545, hizo zingine za kisasa sijui ukurasa wake. Asante, nitasoma kwa Kiswahili. Mlango wa 4 tutasoma mstari wa 14 hadi 17. Kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari wa 14 hadi 17. Neno la Mungu linasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wakamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Na Mungu alibariki neno lake. You may be seated in the presence of Most High God. Asubuhi ya leo, mtoto wa Mungu, nataka kulileta neno la Mungu. Kichwa cha neno la Mungu asubuhi ya your destiny is in the hands of God. Hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Mahali tumesoma asubuhi ya leo inazungumzia kuhusu Wayahudi waliosalia katika nchi ya Babiloni. Wakati wengine walipoondoka kurudi Israeli, kuna Wayahudi waliosalia ambao hawakurudi kule Israeli. Maandiko inazungumza kuhusu kipindi ambacho mfalme mmoja alikuwa anaitwa Ahasuero. Sero alikuwa anamiliki bara Hindi mpaka Kushi hapa Afrika. Alikuwa anatawala juu ya majimbo 27. Wakati huo maandiko inasema mfalme aliweza kutengeneza karamu, akaita marafiki wake wote, maakida na wafanyikazi waliofanya kazi katika serikali yake, wakakusanyana, akatengeneza karamu kubwa iliyochukua takribani ya siku 180. Maandiko inasema kwamba waliweza kukula kile ambacho walitaka kukula. Hakuna mgeni aliyezuiliwa kukula alichokitamani, maana ilikuwa karamu kubwa mno. Maandiko inasema ukiendelea pale katika mlango wa kwanza ya kwamba hata na vileo vilikuwepo, watu wakanywa kweli kweli. Siku ya saba maandiko inasema mfalme Ahasuero alikuwa amekunywa kileo na alikuwa amelewa chakari. Kupitia influence ya kileo, mfalme Ahasuero akasema na aletewe mke wake ambaye ni malkia, ambaye alikuwa anaitwa Vashti, akapite mbele ya wageni wake, kwa sababu Vashti alikuwa na umbo nzuri, tena alikuwa mrembo sana. Wakati ujumbe ulipomfikia Vashti, Vashti alikataa, maana pia alikuwa anaangalia wageni wa kike kwake, karamu ambavyo mfalme alikuwa anaandalia na wenzake. Vashti akakataa kuja mbele za mfalme ili Katika moyo wake akakasirika, akauliza watu waliomzunguka, Jambo hili litatuaje? Maana kwa Ahasuero ilionekana kwamba Vashti ameweza kumdharau wala hakumtii kama mumewe. Wale waliomzunguka wakamwambia, kitu utakachokifanya ni kwamba lazima Vashti afunzwe adabu kusudi na wanawake wengine wasichukue mwenendo wa Vashti, wasiweze kuheshimu waume wao. Basi wakamwambia kuanzia sasa na Vashti akatengwe, asiwe tena malkia, kwa maneno mengine apewe talaka. Basi neno hilo likamfurahisha mfalme Ahasuero, akaweza kumpatia Vashti talaka, na Vashti kuanzia siku hiyo hakuwa tena malkia katika ufalme huu. Hapo baada ya karamu kumalizika, ikaonekana mfalme hana mke. Basi na wale wakamrudi tena wakamwambia, mfalme, sio vema kukaa bila mke, lazima utafute mke ambaye atachukua mahala pa Vashti. Wakati ambapo mfalme alipotangaza anatafuta katika nchi nzima ya kwamba anamtafuta mke, watu waliweza kuwachukua wasichana ambao ni wazuri, wasichana ambao ni bikira, wakawalete mbele ya mfalme. Na kabla walete mbele ya mfalme, ukisoma hapo mlango wa pili unapata kwamba wasichana wote waliochukuliwa katika nchi nzima walipoletwa katika behewani, mahali ambapo walikuwa wanatengwa, walikuwa wanaenda pale walishwe vizuri, waweze kujipodoa vizuri, wakapewa marashi mazuri, kusudi watakapoonekana mbele ya mfalme waonekane kwamba wanaonekana vizuri. Hapo tunaona kwamba Esta ambaye sio mmoja wa nchi ya watu wa Shushani ama Babiloni alipata kibali cha kuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kwenda mbele ya mfalme wakachaguliwe ili kuwa mmoja atakayechukua nafasi ya kuwa mke mfalme. Esta alikuwa amefiwa, kwa maneno mengine alikuwa yatima. Baba yake alikufa na mama yake tayari alikuwa amekufa. Akawa na binamu yake ambaye anaitwa Mordekai. Mordekai wakati huu alikuwa anachunga kama bawabu katika mlango wa mfalme, kama watchman. Alipokuwa anachunga mahala pale, siku moja maandiko inasema kuna mtu anayeitwa Bigthana na Tereshi waliweza kutafuta njia ili wakaue mfalme. Naye Mordekai akagundua ya kwamba hao watu wanapanga njama ya kuweza kumuua mfalme. Akapeleka ripoti katika afisi ya mfalme, na Tereshi na Bigthana wakauawa, na jambo hilo likaandikwa katika vitabu, lakini hakuna chochote kilichofanyika kwa Mordekai. Tunaona kwamba Esta anaipata nafasi ya kuingia katika nyumba ya kifalme kusudi ya kwamba awe malkia. Mtoto wa Mungu, asubuhi ya leo pengine uko hapa waona matukio mengine yakifanyika katika maisha yako, waweza kukosa kuelewa, waweza kosa kujua ninaenda wapi na ninatoka wapi. Ndiposa nataka nikuambia kwamba hatima ya maisha yako ama mwisho wa maisha yako ama kilele cha maisha yako hakiko mikononi mwako, lakini kiko mikononi mwa Jehova. Yale ambayo unapitia leo ni njia tu ambayo Mungu alitengeneza kusudi upitie uweze kufikia hatima yako. Hapa tunaona kwamba Esta ambaye pengine kwa sababu ya kufiwa na mama yake na baba yake hakuwa na tumaini lingine, alimuona kama binamu yake ndio baba na mama, na hakujua Mungu ana mpango mwingine pamoja na maisha yake. Yawezekana hata wewe unaotazama unanisikiza ya kwamba pengine hata mahali ulipo haujui kesho yako itakuwa aje, maana pengine hauna mzazi ama pengine una mzazi lakini hana msaada mkubwa sana kwa ajili ya maisha endelevu katika maisha yako. Lakini nimekuja kuambia kwamba kuwa na mzazi ama kukosa mzazi haijalishi mno.
Muhimu sana ni kwamba ujue hatima ya maisha yako haiko mikononi mwa mtu mwingine yote, lakini maisha yako yako mikononi mwa Jehova. Nasema kwamba you make it life in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Esta akapata kibali cha kufanyika kuwa malkia mfalme, kitu ambacho kilikuwa ni nadra. Nataka tujifunze asubuhi ya leo tukajue ni vipi ambavyo Mungu hutembea pamoja na maisha ya mtu. Jambo la kwanza nililopata kutoka kwa historia hii ndogo ambayo ilitoka kwa hawa Wayahudi ni kwamba Mungu ana mipango na maisha yetu. God has a plan for our lives. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambia kwamba maandiko yanasema mipango ya Mungu ni mizuri kwetu na mawazo yale anayotuwazia ni mawazo mema. Licha ya watu kukupangia usiku na mchana mipango ambayo ni mibaya, licha ya watu kukuwazia ndani ya mawazo yao mawazo yaliyo mabaya, lakini ni Mungu pekee niliyogundua kwamba ana mpango mzuri pamoja na maisha yako. Pengine ni kujulisha kwamba kabla haujafanyika katika tumbo la mama yako, ya kwamba Mungu alianza kupanga maisha yako kwanza hata kabla haujazaliwa. Kwa maneno mengine kwamba maisha yako tayari yameandikwa, na vile vitu unapitia leo ni mtiririko wa mambo ambayo Mungu aliachilia kusudi uweze kupita ndani. Hakuna nukta utakayoiondoa, hakuna koma utaiweka, na hakuna full stop utakayoiweka. Your life is already scripted and no one can change the script of Jehovah. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwamba Mungu ana mpango na maisha yetu. Tunaona kwamba Mordekai wakati ambapo alikuwa anachunga katika mlango wa mfalme, hapo alipoambia mfalme ya kwamba hakuna watu ambao wanataka kumaliza, hakuna mtu aliyemkumbuka na hakuna mtu ambaye pia alimwangalia kuona mfalme ya kwamba Mordekai aliweza kuokoa maisha ya mfalme. Lakini tunaona kwamba wakati mfalme akiendelea na katika kazi zake kifalme, aliweza kuchukua mtu mmoja ambaye anaitwa Hamani, akampa mamlaka. Kwa maneno mengine, Hamani alikuwa ni kama gavana ama alikuwa deputy governor katika nchi ya Shushani. Lakini alipokuwa kule, Hamani alipochukua hatamu za uongozi kuanza kutawala nchi hiyo, kwa sababu alichukuliwa na mfalme. Hamani alipokuwa anapita katika mlango wa mfalme, maandiko yanasema kwamba alipomtazama Mordekai, Mordekai hakuwa anamuinamia. Basi chuki ikaanza mara pale, kwa maana Mordekai alikuwa Mwisraeli na Mwisraeli anajua vizuri Mungu alitoa maagano akasema ya kwamba tusijukie miungu mingine yote. Kwa hiyo Mordekai hangeinamia mwanadamu, alijua ni makosa makubwa na akajua ni dhambi kuinamia mtu ambaye sio Mungu. Kwa hiyo Mordekai akakataa kuinama, lakini hilo pekee likasababisha mtu ambaye anaitwa Hamani kuanza chuki na amani, na akapanga ndani ya moyo wake akasema, mimi mkubwa mtu wa namna hii, mbona mtu kama huyu mdogo ambaye ni watchman hawezi nipigia saluti wala hawezi kuinamia? Lakini katika hali hiyo ndipo tukaona kwamba Hamani akaenda kwa mfalme kwa chuki ya mtu mmoja. Hamani akajumulisha Wayahudi wote, akasema na Wayahudi wote, mfalme aandike barua kusudi ya kwamba Wayahudi wote waweze kuangamia. Akamfalme akaandika barua na akaweka muhuri wake. Muhuri huo ukatembea katika nchi nzima, katika majimbo yote 127. Barua zikatembea zikasema, Myahudi yote anapatikana lazima auawe. Lakini hapa tunaona kwamba wakati ambapo Mordekai alipopokea ujumbe ya kwamba Wayahudi wanaenda kuuawa, Mordekai akakumbuka, nina dada yangu ama binamu yangu ambaye ni malkia ambaye yuko ndani ya jumba la mfalme. Na ndiposa nataka kuambia mtu mahala hapa nini, ya kwamba wanadamu wanaweza kupanga maneno, wanaweza kukuzuia, wanaweza panga mabaya juu yako, lakini nataka nikuambie kama Mabaya juu yako, tayari Mungu aliwatangulia, maana Mungu alitanguliza Esta katika nyumba ya mfalme. Alijua kwamba Mordekai itafika siku moja ataanza kupangia Waisraeli mambo mabaya, ndiposa akaweza kupanga Esta katikati ya nyumba ya mfalme. Hata basi kutoka katika nyumba yake, siogopi kusema kwamba Mungu alisababisha, kwa sababu Mungu aliyejua maisha ya Esta. Mtu yuko hapa ananisikiza leo, nataka kuambie usiogope adui wako, maana adui wako anakupangia njia ambayo utapitia na kuingia katika utukufu wa Jehova, maana Mungu tayari anatangulia, na Mungu akikutangulia anatengeneza mambo, anarekebisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mordekai akaambia Esta, akalituma neno hili, akaambia Esta ya kwamba usinyamaze kwa wakati kama huu, maana ukinyamaza wokovu utatoka mahali pengine. Niko hapa kuambia mtu siku ya leo, Mungu hajakuweka mahali ulipo leo kimakosa. Mungu aliweka mahali ulipo leo kusudi usaidie watu wengine, kusudi usimame katika pengo kusaidia watu wengine. Usiitumie nafasi uliyo nayo kwa manufaa yako binafsi. Jua ya kwamba uko pale kusudi makusudi ya Jehova ipate kutimilika katika jina la Yesu. Yawezekana wewe ni mwalimu, haukupatikana kuwa mwalimu kwa ajali. Yawezekana wewe ni manager, haukufanyika manager kwa ajali. Yawezekana wewe ni mchungaji, haukufanyika mchungaji kwa ajali. Mungu alikusudia. Nataka uone ile nafasi ambayo Mungu alikupatia. Mungu anataka kuitumia nafasi kusaidia watu wengine. Ndiposa Mordekai akamwambia usinyamaze, maana ukinyamaa msaada utatoka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusaidia mtu na nimwambie, hata ukikataa kusaidia, Mungu hajaishiwa na mambo, ana njia ya kusaidia watu. Kwa maana mengine Mordekai anamwambia Mungu ataunda njia nyingine. Kama njia ya Esta imekataa, basi Jehova ana njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu uliwaendea usimame nao wakakataa kusimama nao, wache kulia usiku na mchana, walikataa kukusomesha. Nasema Mungu ana njia nyingine. Kama aliweza kuandika na kama aliweza kupanga, utasoma, utasoma katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ulienda kwa mtu akakupatia fedha, ukalipia mtoto karo, mtoto akafukuzwa akaweza kufanya mtihani. Nasema huo sio mwisho wa maisha. Kama Mungu alipanga atasoma, mahali ambapo aliandika atafika. Jehova atasababisha, Jehova atasababisha atafika katika jina la Yesu. Haya, Elija akakaa chini ya mti wa mweretimu, akaona kwamba nitakufa kwa sababu nchi imekuwa, nchi imekauka, lakini Mungu ni nani? Akatuma kunguru, akaleta nyama, akaleta mkate na Elija akakula. Nasema mtoto wa Mungu, Mungu ana njia nyingi za kusaidia maisha yetu. Kuna njia inaonekana nzuri machoni pa mwanadamu, lakini hiyo njia inaenda katika maangamizo. Nasema fuata njia ya Jehova, ni njia inaenda katika uzima. Yesu akasema, mimi ndio njia, ukweli na uzima, hakuna afikaye kwa Baba pasipo kupita kwa Yesu. Nasema wacha kupitia kwa watu, pitia kwa Yesu, utafika mikononi mwa Baba. Tunajua Baba pekee ndiye ana mali yote, Baba pekee ndiye ana baraka zote, Baba pekee moyo wake ndio unaokupenda na kinywa chake ndicho kinachonena mema. Bwana. We are given divine moments to alter circumstances. We are given divine moments to alter circumstances. Kama waumini, hakuna kitu katika maisha yetu kama Ukristo kama ajali. Hakuna kitu kinachofanyika kwetu kama Ukristo kama ajali, ama hakuna kitu kinachofanyika kwetu kwa kukosea. Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye anasema.
Na anajua wakati mzuri. Nataka niwaambie kuna watu leo wanaamini ya kwamba mtu mwingine kufaulu ati aliangukia. Kuna lugha leo inazunguka, aliangukia. Nasema Kikristo na kiroho hakuna kuangukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuangukiwa, kwa maana kila kitu kinaenda kulingana na majira na saa za Mungu. Tunaona kwamba Vashti alipoondoka katika nyumba yake, Esther was nowhere. In fact, kama kuna watu ambao wako na matumaini yoyote ya kuweza kupata kibali cha kuwa katika nyumba mfalme, Esther alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisaidie mtu mahala hapa. Pengine hata wewe ulipata mume, majirani wakasema, "Dada uliangukia," kwa sababu wanatazama sura yako wanaona haukufaa. Nasema Mungu ndio upanga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio upanga. Hakuna ajali iliyokuwa inafanyika, lakini Esther Mungu alimpangia na akajua wakati utakapotimia atainua Esther. Ndiposa Esther alipochukua hatamu za kuongoza, hatamu za kuwa malkia katika nyumba hii, Mungu alimweka pale na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mko na kazi hapa, kuna watu mmeajiriwa hapa, na kuna watu mnafanya biashara hapa. Kuna mtu unafanya kazi, lakini hiyo kazi sio wa kwanza kuifanya. Ujue kuna watu wengine walikuwa wanafanya kazi hiyo. Nataka nikuulize swali, wewe unaona umehitimu sana kuliko yule aliyetoka, ama unaona wewe ndio unajua kufanya kazi ndiposa ukachukuliwa? La, ni kwa sababu Mungu alipanga. Kwa maneno mengine, nataka nikuambie kitu ambacho ulicho nacho haukufaa kukuwa nacho, lakini Mungu alikusudia ya kwamba ukikipate kwa wakati kama huu, na kama umekipata kwa wakati kama huu, kilinde na kitunze vizuri, ukijiona kwamba you are never qualified to become anything. Tuko pamoja kweli? Bwana Yesu asifiwe. In other words, you are not qualified to become anything. Kwa maneno mengine, tumekuja hapa kwa sababu ndani mwetu tuna makusudi ya kiungu, lazima tukuje tuyatimize mahali tulipo. Haujaajiriwa kwa sababu wewe una ujuzi mzuri. Haufanyi kazi hiyo kwa sababu wewe ndio unafaa. Unafanya kazi hiyo kwa sababu una mwelekeo wa kiungu ambao unafaa kuutimiza mahali ulipo. Na unapogundua ya kwamba ni Mungu uliokuleta mahali ulipo, mtoto wa Mungu, hautakaa kama wafanyikazi wengine, hautafanya kazi kama watu wengine, hautakula chelewa kama watu wengine, hautakula iba kama watu wengine, kwa maana unajua wewe ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie ofisi unayofanya kazi, uangalie biashara ambayo unafanya nayo kazi, mahali unafanya biashara. Usifanye biashara kama watu wengine. Ndiposa Mungu akaambia Wanaisraeli, kuanzia siku ya leo ninaenda kuweka mpaka katikati yenu na Wamisri, kwa maana Misri hawezi kuwa Myahudi. Nasema Mkristo hawezi kuwa mpagani, hawezi kufanya vitu kipagani, lazima tufanye vitu kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watakuangusha unapofanya interview, wacha kuangusha kwa interview, lakini usitoe hongo. Acha Mungu akupiganie, maana ulichokipata kwa hongo lazima utakilinda kwa hongo. Ulichokipata kwa maombi lazima ukilinde kwa maombi. Kama ndoa yako haukipata kwa maombi, mtoto wa Mungu, itakusumbua hata uingiza maombi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema upandacho ndicho uvunacho. Kumbuka ile mbegu uliyopanda, hiyo mbegu itazaa ile matunda ambayo uliyoweza kupanda. Hauwezi kupanda mahindi ukavuna maharagwe. Ukipanda mahindi lazima utavuna mahindi. Nasema anza kazi yako maombi, ulinde kazi yako maombi, Itanawiri kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndoa yako ulianza kwa ukora, mtoto wa Mungu, hata uingize maombi haitaingia, kwa maana lazima iingie ndani ya ukora, kwa maana mbegu iliyoanzisha ilikuwa ndani ya ukora. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So we are called, we are given divine moments to alter circumstances. To alter circumstances. Esther akapewa hiyo nafasi because Haman ameandika barua kusudi wa Wayahudi wauawe. But Esther akiwa kwa inner circle, kwa maneno mengine ni kwamba Mungu alimweka ndani akaipata kila siri inayofanyika ndani ya ufalme. Na siku zote mimi husema hivi, heri adui wa nje kuliko adui wa ndani, maana adui wa ndani anaweza kukuua na kukuzika. Wa nje hajui ataanzia wapi kukumaliza, maana hakuna mtu ambaye anaweza vamia nyumba ambaye hajajua inakaa namna gani. Mwizi anayevunja mlango, ujua kwamba ana risk maisha yake, anajua nikiingia huko ndani ninatoka na uhai ama ninatoka nimekufa. Lazima aangalie ndani kwanza, akajua kweli kama kweli atapata upenyo kuchukua kile anachotaka. Kwa maneno mengine, Mungu aliweka huko ndani kusudi ya kwamba ukazijua siri zinazofanyika kule ndani. Na kwa maneno mengine, nataka nikusaidie zaidi, let us go deeper, ya kwamba Mungu alikuweka mahala pale, sio ukae kama zuzu na ufanana na watu kama hao. Mungu anataka kupeleka mbali, lakini anaanza kupeleka pale uanze kujifunza kutoka kwake. Kuna watu wengine hapa, watu wengine tukiwapatia mamlaka haraka, mtaanza kudharau watu wengine, mtaona kama watu wengine sio watu, maana when power comes, it overshadows people, na watu wanakosa kujua kwamba bado wao ni wanadamu. Siku moja Petro aliombea mtu, na huyu mtu akatazama Petro akaona kana Petro ni Mungu, lakini Petro akamwambia, "I'm just a man." Kwa hivyo Mungu anakupeleka mahala pale so that you can realize you are just human, you are not superhuman. Wakati atakapokutoa pale, anakuweka juu ya watu wengine, hautakanyaga watu wengine, hautapanguzia matope kwa watu wengine, lakini utaheshimu watu, kwa maana utajua kutunza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu anajua kuconfound akili zetu, anajua kuconfound pride yetu, na anajua kutushusha vizuri. Anaitwa Baba na sisi ni watoto. Ukiwa na watoto wako unajuaga mahali pa kuchapa, na hauchapangi kwa hasira, unachapa kwa upendo, kwa sababu unataka mtoto arekebike. Bwana Yesu asifiwe. For God to trust you with real wealth, lazima akupeleke mahali ambapo utakaa ulinde mali ya watu wengine, ndiye akupatie the true wealth ambayo pia wewe utaitunza vizuri. Tunaomba mambo makubwa, lakini wacha nikwambie, until you learn this lesson, you will never be trusted with true wealth. Number three, lesson number three, we must stand with courage. We must stand with courage. Here, Mordecai akaambia Esther, akamwambia, number 14b, 14a, nasema ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia na mlango wote wote wa baba yako. Walakini ni nani, hebu sikia, walakini ni nani ajuaye wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? We must stand with courage. In other words, Mordecai alikuwa anajaribu kuambia Esther, unajua Esther, uko pale na wewe ndio msaada wetu, usiposimama imara kutusaidia, yaani ukae tu kwa nyumba ya mfalme na uanze kukula, Katoliki wanasemanga vitu watodhaa, uanze kukula vinavyomeremeta kwa meza, Hakuna msaada ulio nao kati kwetu kwa kuwa malkia kwa mfalme. Akamwambia kwamba huyu nani ajuaye ulikuja kwa wakati kama huu? Why? Mungu alikusudia kwamba ukuje kwa wakati kama huu katika ufalme huu, kusudi mambo yatakapokuja, ili wewe Esta ukaweza kutusaidia. Hata ndio niwaambie mtoto wa Mungu, wakati wote tunapopewa nafasi lazima tuweze kusimama imara na tusimame katika utimilifu. Maana akasema katika mstari wa 16, unaona Esta akizungumza baada ya kusikia maneno ya Mordekai, akasema kwamba if I will go to the king, even though it's against the law, I will perish if I perish. Esta alikuwa anazungumza akisema, nitaenda kwa mfalme na hata kama nitaangamia, nitaangamia. This is a lady who stood with courage, na akajua kwamba despite I am a woman. Na nisaidie wamama leo. Wamama ndio wanasemanga sisi ni viumbe dhaifu, lakini Mkristo ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu ana ujasiri wa kufanya chochote. Ndiposa maandiko inasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo Esta alijua anaweza mambo yote, ndiposa akasema, akaambia Mordekai, enda uambie Wayahudi wasimame nami katika maombi, wakaombe kwa siku 3, wakafunge, nami pia na wasaidizi wangu nitasimama kwa ombi, nami nitafunga. Tuombe ya kwamba Mungu akanipatia kibali, Mungu akanipa ujasiri wakaweza kusimama mbele ya mfalme. Kwa nini Esta akaitisha maombi? Kwa maana ilikuwa kinyume cha sheria mtu yeyote kwenda mbele ya mfalme na kuanza kuzungumza. Ungeenda mbele ya mfalme kabla uitwe, ungeangamia. Esta akajua kitu kitakachoniokoa na kifo cha mfalme ni maombi. Mtoto wa Mungu, acha nikusaidie. Kama wewe ni muoga, kama unaogopanga, kitu kitakachokupatia ujasiri wa kusonga mbele na kupiga ibilisi ni maombi. Usitafute kitu kingine, nasema ni maombi. Kama hujajua kufunga, ni wakati kama huu. Ndani ya kufunga tunapata ujasiri, ndani ya kufunga tunakuwa hodari wa kupigana vita vya kiroho, ndani ya kufunga tunapata kibali. Kibali ndio ufunguo milango ambayo inaweza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama yuko hapa ananisikia, pengine unaogopa kwa nyumba yako, pengine umeambia kwamba ondoka. Nasema usiogope, enda kwa maombi, piga magoti, omba mbele za Mungu upate kibali machoni Jehova, upate kibali machoni pa Mungu. Can I hear an amen? Can I hear an amen? Can I hear an amen? Prayer. Bwana asifiwe. Una mume ambaye ni mkali sana, una mume ambaye hasikii. The only thing can help you today is prayer. Bwana Yesu asifiwe. Prayer gave Esther courage to go before the king. And Esther understood, I'm risking my life, but prayer will give me favor before the king. And the Bible says, after praying, Esther akafika pale mbele ya mfalme. Mfalme akamwinulia fimbo ya dhahabu. Fimbo ya dhahabu ilikuwa inaashiria ya kwamba Esther tayari amepata kibali machoni mwa mfalme. Ninasema watoto wa Mungu, can we pray? If the church can go back to their knees, we shall see favor from God. If we want God to favor this country, we must go back to our knees. Anasema kwamba mtiririko wa maombi utafanya hata jamii zetu zirekebike. Mtiririko wa maombi utafanya viongozi wetu wabadilike. Nasema we must pray. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kwamba na nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Look at your neighbor. Does he look like a prayer warrior?
Does your neighbor look like a prayer warrior? Because those people who pray can be seen. Wanaweza onekana. Watu wanaoomba wanaweza onekana. Watu ambao haombi hawaonekani. Nashukuru Mungu ameleta barakoa, maana hatuna perepere mingi sasa. Ukitaka kuongea mdomo umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is another opportunity to use that mouth to pray. Badala ya kupigana na kutupia watu maneno makali, use that mouth to pray. Bwana Yesu asifiwe. And in prayer, we don't pray against each other. We pray against our enemy. You are not my enemy. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe juu yangu. Hata kama unataka niondoka hapo, usiombe juu yangu. Mungu anajua siku nitaondoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikusinya leo, lakini kesho nitaenda tu, sijali. Ni muda tu mchache. Mimi si mawe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unataka kuwa pasta, niombee tu. Kwa kuniinua Mungu atakuinua, utakuwa pasta kesho. Ukitaka kuwa karani, ombea karani, Mungu atakuinua, utakuwa karani kesho. Yesu abariki sana. Yesu ainue sana. Can this church go back to prayer? Kanisa hili linaweza rudi kwa maombi. Kama kuna kitu tunamisi kama kanisa ni maombi. What we do is just PR. Public relation. Kile tunakuja kufanya leo ni public relation. We don't really mean when you pray. Some of us mpaka utasikia mkono mtu amefunga, anaangalia ndani ya macho. Hata naambia mtu funga macho na bado ananiangalia. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. You came to church today. Jesus said, my house, not your house, my house shall be a house of prayer. This is a place of prayer. And I say, when you come here, come to pray. Bwana Yesu asifiwe. Kuja hapa na uombe, na usiruhusu mtu yote akuzuia kuomba. Nasema kuja hapa na uombe, na Mungu atakubariki sana. Kuna vitu ambavyo Mungu angedeal navyo. It's only a weapon of prayer ambayo inasababisha shetani anatuogopa. Why? In prayer we submit to higher authority, and our highest authority is God. But Satan can never pray because Satan cannot submit to God. He wants to be God himself. Bwana Yesu asifiwe. So we need to pray. Ukipata mtu anaomba na akitoka hapa bado ni pele pele, huyo si muombi, anafanyanga public relation. Number four. Number four. Fasting and prayer brings clarity and hope and deliverance. We understand Mungu hajaweza kutajwa katika kitabu cha Esther hata mara moja. Hajaitajwa katika kitabu hiki. Lakini tunaona matukio ya Mungu. Why? Kwa maana Esther tunaona katika hiyo hali waliokuwa ndani, Esther akasema ya kwamba naweza enda uchague watu, kaambia Mordekai, enda uchukue watu watakaosimama nami katika maombi. Tunaona Mungu hajatajwa, lakini the question is, walikuwa wanaomba kwa nani? Remember kwamba Wayahudi ni taifa teule la Mungu. Kwa hivyo hawangeweza kuomba kwa mtu mwingine isipokuwa Mungu wa mbinguni. Secondly, ni kwamba wakati Hamani alipokuwa anapita, Mordekai alikataa kumwinamia because Mordecai understood there is a God in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu sana na cha kushangaza. Wanadamu wako tayari kuinamia watu wengine, lakini hawako tayari kuinama mbele za Mungu. Unapata tu kijana mzuri, amechumbia msichana amempenda, akitaka kupropose lazima akunje goti, lakini mwambie kuja kanisani apige magoti, akwambie pasta, hapa ni pachafu. Lakini kwa msichana atapiga magoti kwa sababu ana propose. Are we really going anywhere? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi ninahubiri, wacha wanyonye ingia hapa. Everybody attention, because people don't understand where they are today. Bwana Yesu asifiwe. We must understand who we are. We are prayer warriors, and that's why we have to fast.
Watu wengi wanaogopa kufunga kwa sababu pengine ya magonjwa ya tumbo zao. And you cannot fast, my brother and my sister, kama husomi neno la Mungu. Fasting must be accompanied by the word of God. Kama huwezi funga, ukiweza kuomba kwa neno la Mungu, maombi yako ni bure. Ni kama kwamba wewe unafunga tu kutokula chakula, lakini hujafunga kulingana na neno la Mungu. Na kufunga kuzuri kulingana na Isaya anasema watu wanapofunga, kama ni lunch will skip, kama ni supper will skip, kama ni breakfast will skip, toa hiyo kwa mtu ambaye hana. That is now the true fast. Bwana Yesu asifiwe. By show of hands, wangapi washatoa lunch yao kwa mtu mwingine? Unajua unakula shilingi 500 na leo umefast. Hiyo 300 ulipeana wapi? Ama nasemanga budget imefanya nini? Imepunguka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. We are learning. We are what? Tunafanya nini? Tunajifunza. Lazima tunapofunga zile vitu ambavyo ziko ambazo hatujatumia tunapeana kwa watu wengine. Ndio kosa nikasema fasting and prayer brings clarity. Kwa kuomba, kwa kufunga kunafungua macho yetu, tunaanza kuona vizuri. Why? Fasting inatufanya kwamba tunaanza kupata macho meupe ya kuona vizuri vitu vya Mungu jinsi inavyofaa. Jambo la pili, during fasting tunapata tumaini la kufanya ukombozi. Yesu akaambia wanafunzi, ndio mmeenda mmeomba. Wanafunzi wakamwambia tuliomba, lakini ili pepo alikwenda. Yesu akawaambia hili halitoki tu bali kwa kuomba na kufunga. Deliverance comes from prayer and fasting. There are things we are supposed to be delivered from. There are demons that are supposed to live our lives. There are shackles that are supposed to be broken. There are chains that are supposed to be broken. But they come by prayer and fasting. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine vya kizazi vimekolea miaka na mikaka, lakini havitatoka tu kwa kuweza kukuja kwa maombi ya dakika 5, vinakuja kwa maombi ya kufunga na kuomba. Why? Because through prayer and fasting we get the energy to demolish strongholds. May all your strongholds be broken in Jesus' name. I say, may all the strongholds in your life be broken in the mighty name of Jesus. This church must start prayer and fasting. We must set aside time for prayer and fasting. Let me ask you as a leader. Wacha niachane mshirika. Wewe tu kiongozi ulio hapa. Since January, we are in August. Those are 7 good months. Collins angekuwa mzuri angenihesabia. Hizo ni siku ngapi? Hayo ni masaa mangapi? Tumemaliza chini ya jua. Mwaka huu peke yake 2020. How many hours have you set aside for fasting for only this year? You expect a breakthrough? You expect a shift in your life? You expect a new anointing? New grace without fasting? My brother, you never, never make it in life. You must set aside time for prayer and fasting. Kila wiki una siku 7. Siku 7. Every day you have 24 hours. Unafanya kazi masaa 8. You have 4 good hours free. Una masaa mengine 8 ya kulala. What do you do for the other 4 hours? Church, kanisa, Waruku PAG, watakatifu wa Mungu, nasema turudi kwa maombi. Turudi kwa sala ya kufunga na kuomba, hata kama ni masaa 6 pekee. We must set aside time for prayer. Prayer itafungua anga zetu. Maombi itabadilisha maisha yetu. Maombi itatufanya watu wa maana. Usiishi kama mpagani, ishi kama mtu ambaye ni mtu ambaye amekombolewa na damu ya Yesu. Waislamu wanatushinda. Look at them every year. They have set aside time for prayer and fasting. And they don't pray the right way. But they have set aside time for prayer and fasting. What of you?
You have a true God. Una Mungu wa ukweli unaabudu, lakini you cannot set your time aside for prayer and fasting. There are things ambayo Mungu anataka zisukume zitoke, lakini Mungu anaita moyo wako. Mungu anatafuta roho ambayo itasema, nimechoka na hali hii, nataka nisonge hatua nyingine, nataka maisha yangu yabadilike. Sijui moyo uko hapo, moyo ambao utalilia Mungu utamwambia, nataka Bwana nibadilike mwaka huu, sitaki kukaa kama kawaida. Number 5, God demands obedience. God demands obedience. Utiifu wa Esther ndio ulisababisha Mungu akaokoa Wayahudi katika Shushani. Utiifu wa Esther. Wakati Mungu anatupatia instruction, anatupatia mwelekeo, hata tufuatisha na kutufuatilia tuweze kutii. Why? I want you to understand something. When God created us in the Garden of Eden, Mungu alitupatia free will to choose from right and wrong. God does not force himself on us. He gave us a free will. Uko kanisani hapa kwa sababu ulichagua kukuwa na Mungu. Hakuna aliyekulazimu na hakuna pingu ulizofungwa mkubali Kristo. Lakini maandiko yanasema atakayekiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana na kutubu dhambi zake ataokoka. Ulikiri kwa kinywa chako ukafanyika Mkristo. You have a free will. When God gives instruction, He'll never follow you to obey them. Understand this clearly. Let it sink today. Mungu anakupeana maagizo hata kufuatilia uweze kuyatimiza. Remember, una jukumu lako la kutii ama kutotii. Kutii kwako kutakubariki na kutotii kwako kutaharibu maisha yako. In otherwise, your life is in your hands. Your destiny iko mikononi mwako. You can either grab it or leave it. And God will never force you. Through the obedience of Esther, tunaona kwamba Esther alipotii ndiposa Wayahudi wakakombolewa na maangamizi makubwa ambayo yalikuwa yamepangwa kinyume chao. Child of God, kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Wengine tunajulikana hapa kwa sababu tuko kwa register ya PAG Waruku, lakini hatuko hapa kwa sababu tunatii Mungu. Nataka utofautishe kuhusu kutii Mungu na kutoa dhabihu. Ukitoa dhabihu na ukose kutii Mungu, hautabarikiwa. Maana kutoa dhabihu kunafaa kutoka kwa mtu ambaye anatii. Kuanzia siku ya leo, nimezungumza kwa upole sana. Kuanzia siku ya leo, tutii Mungu, tutii neno la Jehova, acha kiburi. Wakati Mungu anatuagiza, let us just listen to God and obey Him. And obey Him 100%. Why? God has our destiny. God knows our future. God knows our tomorrow. And He knows why ametuambia tufanye hivi. Ndiposa alipopokea haya maneno, Esther aliweza kutii na maangamizi yakaweza kuondolewa. Hili lisikupita, mtoto wa Mungu. Kama yote nimezungumza hukuyasikia, hakuna kitu Mungu anachokithamini kuliko kumtii. Yesu mwana wa Mungu, maandiko yanasema katika Ufunuo, hata msalabani akatii. He had the power to bypass the cross, but hata msalabani Yesu akatii. Kama Yesu alitii Baba wetu wa mbinguni, akashuka, akazaliwa katikati yetu, akaacha utukufu, akaacha mamlaka, Msalabani akavikwa taji ya miiba kwa niaba yako na mimi, akadungwa mkuki, kanisa likazaliwa, maji na damu ikatoka kwa niaba yako na mimi, akashtakiwa kama mwizi wa kawaida kwa niaba yako na mimi, akakinywea kikombe cha dhambi ambacho ni dhambi ulizozitenda wewe na mimi. Lakini katika hayo yote Yesu akatii. Hata wakati alipokatakata roho msalabani, Yesu akalia akasema, Baba, Baba, mbona umeniacha? Kwa sababu Mungu hawezi kuangalia dhambi. Lakini bado hiyo Yesu alitii, akasema, Baba, si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke. Mtoto wa Mungu, lazima tufike katika kiwango cha kumtii Mungu. His true son, obey him. Who are you? Who are you? Wewe ni nani ukose kumtii Mungu? Kama unataka kufaulu katika vitu vya Mungu, lazima tufike katika utii. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia number 6. God uses everything and everybody for divine purpose. Mungu hutumia kila kitu na kila mtu kwa ajili ya makusudi ya kiungu. Nataka tusome Waibrania 2 mstari ni wa 8. Hebrews chapter 2 verse 8. Biblia inasema kwamba umewekwa vitu vyote chini ya nyayo, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamujaona vitu vyote kutiwa chini yake. Mungu anaweza tumia chochote na kila mtu kwa ajili ya makusudi ya kiungu. Mtoto wa Mungu, yawezekana unapojitazama unaona kwamba mimi si chombo, lakini maandiko inatuambia kwamba Mungu aliweka vitu vyote chini ya nyayo za Kristo. Vitu vyote. Yesu anaweza chagua yeyote, na narudia, Yesu anaweza chagua yeyote. Ndiposa nikakuelezea kuhusu historia ya Esther. Yeye alikuwa ni yatima, lakini bado Mungu alimchagua akamtumikia. Hata wewe uliye hapa, ikiwa utakaa katika kumtii Mungu, Mungu anaweza kukuchagua na anaweza kukutumikia. You are not out of the plan of God. You are not far away from God. God can still reach unto you. Kwa sababu Mungu aliweka vitu vyote chini ya Kristo. Waefeso 4 inasema Yesu akapaa, akashika mateka, akavitwaa vipawa na akaachilia ndani ya mwanadamu. Nataka nisaidie mtu na nikwambie, mtoto wa Mungu, mahali ulipo, kuna kipawa ambacho Mungu aliweka ndani mwako. You are not an empty vessel. There is something in you. There is something in you. There is something in you. Kuna kitu ndani mwako. Paulo anasema hivi, hata kama tunaishi katika udongo ambao ni mwili huu, lakini ndani mwetu kuna dhamana iliyowekwa ndani yetu. Hicho ndio Mungu anakidhamini sana. Hicho ndio Mungu anakidhamini alichoweka ndani mwako. Hicho Mungu alichoweka ndani mwako ndicho kinachosababisha uchukiwe, ndicho kinachosababisha ukataliwe, ndicho kinachosababisha uwe na vita vingi. Because the anointing you carry attracts the same level of warfare. We don't attract the same warfare at the same level. We attract warfare at different levels and we fight from different levels. But that which you carry is the one that attracts warfare in your life. God can still use you, child of God. Mungu anaweza kukutumia, usijidharau. Usijione kana kwamba hauna masomo mazuri. Usijione kana kwamba hauna sura nzuri. Usione kana kwamba hukuzaliwa kwa familia nzuri. Hiyo haikusaidii. Mungu alitumia watu wengi.
Watu wasiojua hata kuongea, uliza Musa akajaribu kutoroka hajui kuongea. Baba akamwambia Musa, ni wewe, mkono wangu uko juu yako. Inawezekana hujui kuongea vile ninavyoongea ama mwingine anavyoongea, lakini bado Mungu mkono wake uko juu yako, atatumia maisha yako. Nasema usijidunishe, hatima yako iko mikononi mwa Jehova. Watu walikuvunja moyo ulipoanza kuimba, wakasema hauna sauti nzuri. Nasema usijali, hatuangalii sauti, tunaangalia anapokea sifa zinazotoka moyoni mwako. God can still use you. God can still use you. Mungu anataka vessels ambazo atazitumia katika ulimwengu wa leo. Ulimwengu unaugua usiku na mchana. Kuna watu wanaugua siku ya leo, kuna watu wanaumia, ili hali vipawa vinalala katikati yetu, hatuvitumii vizuri. Can we come to the obedience of God today? Tutasogelea Mungu siku ya leo ili Baba akaturudie, ili Baba akatutumie tena. Usikuwe kama Gehazi, badala ya kurithi mafuta unarithi ukoma. Nasema rithi mafuta katika jina la Yesu, maana mafuta inatoka kuhani itakubariki, mafuta inatoka kuhani itakusongesha mbele, itafanya na huduma wako utapanuka katika jina la Yesu. You are a vessel in the hands of God. Paulo asema sisi ni vyombo mikononi mwa Bwana na tumeweka chini ya nyayo zake Kristo. Tumeweka chini ya nyayo zake Kristo. Mzee, unaweza kuwa na miaka mingi ukajiona kwamba miaka yake imeisha, lakini acha nikwambie, Mungu hanaga wajukuu, Mungu ana watoto. Wewe ni mtoto mbele za Mungu, atakutumia hata kama miaka yako imefika mwisho. He is still Jehovah. Uliza Sarai, aliona amefika miaka 90, akaona mimi ni nyanya, lakini Mungu akamwambia bado wewe ni mtoto kwangu, bado unaweza zaa, bado unaweza pata watoto. Sijui kama kuna nani nazungumza siku ya leo. You might be an Esther here. I just came to open your eyes that God has your future. God has a plan for life. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Pengine wewe ni Mordekai, unakaa kwa milango ya watu, watu hawakukumbuki. Tutaendelea siku nyingine nikiambia mama Mordekai. Pengine ni Mordekai unakaa pale, lakini kaa pale ukijua kuna Mungu mbinguni alikuweka pale, na ukikaa mahala pale mtukuze Jehova. Nataka uinamishe kichwa chako mahali ulipo.